Jeshi la Polisi kikosi cha Reli Tanzania limefanikiwa kukamata zaidi ya lita 300 za mafuta ya dizeli yaliyoibiwa katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR, huku jeshi hilo likiendelea kuwashikilia baadhi ya watuhumiwa wanaodhaniwa kujihusisha na matukio mbalimbali ya wizi katika mradi huo. Akizungumzia tukio hilo, kamanda wa polisi kikosi cha Reli Tanzania, kamishna msaidizi wa polisi Sebastian Mbuta amesema mafuta hayo yalikamatwa wakati jeshi hilo likifanya doria katika maeneo mbalimbali ya mradi huo, ndipo walipokutana na watuhumiwa wanne wakiwa na madumu manne ya dizeli, na baada ya watuhumiwa kuwahoji walikiri kuhusika na wizi wa shehena nyingi ya mafuta ambayo tayari walikuwa wameyauza.
Mwezi wa 12 2023, huko maeneo ya mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha 5, askari wakiwa doria waliwakamata watuhumiwa wanne wakiwa na madumu manne ya dizeli yenye ujazo wa lita 20 kila moja, jumla lita 80. Baada ya mahojiano na polisi, watuhumiwa walikiri kuiba madumu 14 ya mafuta ya dizeli kila moja likiwa na ujazo wa lita 20, na kwamba walikuwa tayari wameshauza madumu 10 kwa thamani ya fedha za Kitanzania 450,000. Mafuta ambayo yamekamatwa ni mali ya kampuni ya CCECC. Hii kampuni inajenga reli ya kisasa kipande cha 5. Askari waliokuwa Lindi walimkamata Ezekiel bin Tarabia Mzanaki, miaka 33, mkulima mkazi wa Kiabakari, akiwa amevunja uzio wa kampuni ya CCECC inayojenga reli ya kisasa kipande cha 5 kwa nia ya kutenda kosa. Mtuhumiwa baada ya kukamatwa alifikishwa mahakama mwanzo Mkuyuni na kupatikana na hatia. Amehukumiwa kwenda jela miezi 3. Natoa onyo kwa wahalifu wachache ambao bado hawataki kubadilika, waache tabia kujihusisha na vitendo vya kihalifu. Atakamatwa na kufikishwa mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria.
Hii ni Mawengi TV na mimi ni Goodluck Muhete. Nikukumbushe tu usisahau kushare na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tu zinapotokea ulimwenguni.